Njaa ni mbaya, njaa inaweza kusababisha wambea wanakuwa wengi sana hapa mjini, kwa sababu mtu anapeleka news za uongo uongo tu anakuwa chawa ili alishwe. Sasa vitu kama hivyo sio vizuri. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa yote ambayo Mungu anayafanya hasa katika nchi yetu ya nini ya Tanzania. Tukiangalia toka tulikotoka mpaka sasa hapa tulipopita, na vile vile na sasa hivi tunavyokwenda kwenye mwisho wa mwaka, basi ni vizuri kukumbushana kwamba mwaka 2023 uwe ni mwaka wa kazi. Watu wafanye kazi kwa nini? Kwa bidii. Na ile wakifanya kazi kwa bidii tutafanikiwa. Lakini ikumbuke kwamba kazi haiwezi kufanyika bila nini? Bila kuwa na amani. Mfano katika nchi ya Sudani unakuta kwamba Mungu amewabariki, wana mashamba mengi sana na mto Nile ni mkubwa mno, lakini walikuwa wanashindwa kufanya mambo ya kulima, wanashindwa kufanya irrigation kwa sababu ya nini? Ya vita. Tuombe Mungu vita visitokee katika nchi yetu. Hata wale wachache wale wenye husda mioyoni mwao wakiwa wanajaribu kutafuta mambo yao, basi Mungu akawathibiti hata kabla hawajapanda juu. Kazi ni kitu kimoja muhimu sana, na Watanzania wengi actually natural Watanzania ni wavivu. Ni wavivu, na ule uvivu umewasababisha wameingia sana kwenye mambo ya ushirikina kuhakikisha kwamba watapata vitu katika njia za ujanja ujanja. Lakini kama watu watafanya kazi kama jinsi ilivyo na kama jinsi ilivyoainishwa kwenye maandiko nini matakatifu, na Mfalme Daudi ameizungumzia vizuri kabisa Suleiman katika kitabu cha Zaburi 128, Mungu atatubariki. Anataka kubariki kazi za mikono yetu na kila kitu kilichopo. Nchi yetu ni ya amani. Nchi yetu ni amani na amani iweze kudumu. Alafu vile vile ningependa kuzungumza jambo moja. Hata hawa wanaojaribu kutishia amani ni wachache sana, ila kwa sababu tu Watanzania wana ile kusema hewala mwache atashindwa katikati. Tunataka hata wachache wanyamaze. Wanyamaze. Tuwe na mshikamano, kitu kimoja. Power is unity. Huko mwanzoni dunia nzima ilikuwa ina lugha moja, usemi mmoja na kila kitu. Wakaamua kujenga mnara wa nini wa Babel. Walipoweka ule mnara wa Babel, Mungu akaangalia, Mungu alitaka watu watawanyike dunia nzima. Lakini alipoona wamekusudia kujenga kama pamoja, akasema bana, hawa watu wameungana, lugha moja, sauti moja na kabila moja. Basi ngoja tuwatawanye, la sivyo hakuna kitu kitachoweza kuwazuia wasiamue wanalo nini wanalolitaka. Kwa nini ningelipenda kwamba kwa Tanzania huu mwaka unaokwenda tufanye kazi, na njaa ni mbaya. Njaa ni mbaya, njaa inaweza kusababisha wambea wanakuwa wengi sana hapa mjini, kwa sababu mtu anapeleka news za uongo uongo tu anakuwa chawa ili alishwe. Sasa vitu kama hivyo sio vizuri, na utakuta wengi hawa wanaokuwa machawa hawana kitu, kwa sababu they are not ni wavivu, na uvivu nao ni dhambi. Tungependa tu Watanzania wasiwe wavivu. Alafu vile vile kuna vitu vitatu muhimu. Lazima upate kibali mbele za Mungu, mbele za serikali na upate kibali mbele za wazazi. Kwa wazazi, Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako ili upate wingi wa siku na miaka uzima na amani. Kwa upande wa nini wa mbele za Mungu lazima tuwe wataua. Kwa upande wa serikali ulipe kodi. Serikali haitafuti utaua, haitafuti heshima, inataka kodi tu iendelee na mambo yake. Sasa wewe kama unakuwa chao unapiga kelele utajua mwenyewe, lakini inataka kodi. Na hiyo kodi ni agizo kutoka kwa Mungu. Kwa nini ningelipenda Tanzania kwamba huu mwaka tunaokwenda kuujia wa 2023 tuingie kwenye kazi, tuingie kwenye majukumu.
Sawa shehe.
Na Mungu ya. Chawa asiwepo, chawa asiwepo. Nikirudia tena msisitizo ya kwamba nchi yetu haina dini. Lakini Watanzania wa nini? Wana dini. Na watu waliopewa dhamana ya kutawala wasiingize masuala ya dini.